Mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, yani kudesign mishono ya aina mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Aina zote za mishono unazozitaka basi moja kwa moja utaweza kuzipata hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kitu ambacho natakiwa kukifanya ni kubonyeza tu maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Aina zote za mishono unazozitaka basi zipo hapa TZ Fashion. Kuna zile mishono ambayo ina trend, yani inamaanisha kwamba brand trend zipo hapa. Aina zote za mishono unazozitaka basi utaweza kuzipata katika chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Lakini pia unaruhusiwa kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama utakuwa kuna mshono umeupenda zaidi katika hii ambayo nimeweka hapa, unaweza kubonyeza neno like au unaweza pia ukabonyeza neno comment, ukaweka vikopakopa vingi au vimotomoto vingi kuashiria kwamba mishono yote ambayo nimeweka hapa imeweza kukuvutia au kukufurahisha. Na siku ya leo tutazungumza kuhusiana na mishono mifupi, magauni mafupi ya vitambaa ambayo ni inakuwa ina vitambaa, yani kama magauni ya mwamvuli au magauni ya solo, lakini ni mafupi. Nilishaweka magauni ya solo marefu, ila leo nikasema acha niweke magauni ya solo mafupi, yakiwa mengine yamechanganyia rangi, lakini pia kupata nafasi ya kujua mishono hiyo kwa undani zaidi. Mishono hiyo inavaliwaje? Kuna wengine ambao wanavaa lakini hawajui design za kuweza kuvaa mishono hii hapa. Kwa hiyo hapa tutaweza kujifunza aina hizo za magauni mafupi ya solo. Kwanza kabisa, unapokuwa unavaa gauni lako la solo, zingatia kiatu unachovaa, kwa sababu hili linakuwa ni gauni fupi. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia na kiatu unachovaa, kama umeona hapo ameweza kuvaa kiatu cha high heels na akiwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa magauni haya ya solo, zingatia kwanza kiatu chako ambacho unavaa. Kama unavaa raba, kwa sababu hata magauni ya solo unaweza magauni mafupi ya solo unaweza ukavaa na viatu raba, unaweza ukavaa na viatu high heels. Ndio zinakuwa zinapendeza sana ukivaa raba au ukivaa high heels. Lakini ukiweza kuvaa simple inakuwa haipendezi sana, kwa sababu haya yanakuwa ni magauni mafupi. Kwa hiyo magauni mafupi lazima uzingatie muonekano wako kuanzia nywele, na maanisha hairstyle, makeup ambayo umeweka, lakini pia accessories ambazo utakuwa unazitumia kama hereni, cheni, pete, bangili, saa, lakini pia na viatu, shoes, unazingatia na kiatu. Kuna wale wengine ambao unaweza kuvalia na kikuku ili tu kuleta muonekano mzuri wa ile dress ambayo utakayokuwa umevaa. Mishono mingi ya yani mishono mingi ya solo au magauni ya mwamvuli lakini mafupi yanazingatia sana muonekano wako kuanzia kichwani mpaka chini, unatakiwa kuvaaje. Kuna mishono mingine ya solo kama haya ambayo nilikwambia yanakuwa na rangi mbili. Kuna nyingine inakuwa na rangi moja, namaanisha plain color. Kwa hiyo ni vile ambavyo utakavyotaka. Kama unataka plain color au unataka one color, ama unataka kitambaa cha kawaida kitambaa, kwa sababu kuna mishono ya kitenge lakini ni magauni mafupi, lakini magauni hayo mafupi ni vitambaa pamoja na vitenge. Yaani zote unaweza ukadesign kitambaa, ukadesign kitenge. Na pia magauni haya mafupi unaweza kuvaa katika wedding yoyote ile. Ukiangalia hapo high heels umeona hapo? Ehe, ameweza kuvaa hivyo viatu hapo. Ameweza kupendeza. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba unapokuwa unavaa magauni zingatia sana kiatu unachokivaa na accessories utakazokuwa unatumia ziendane na hiyo nguo ambayo unavaa. Na hizi nguo unaweza ukadesign kama nilivyokuambia plain color ama kitambaa cha kawaida, ama pia unaweza kwa design kwa kitenge, ni vile ambavyo utakavyokuwa. Unaweza ukaweka lesi.
Pia ikaleta muonekano mzuri. Unaweza ukachia mgongo wazi kama hivyo. Yaani hizi nguo ni nzuri na zinakuwa na muonekano mzuri. Unaweza kuvalia chochote kile. Kama hapo tunaona ile ilikuwa ni muonekano wa nyuma, hii hapa ni muonekano wa mbele tunavyoona hapo. Tukienda hapa tunaona muonekano mwingine huo hapo mzuri wa kuvutia. Hata ukiangalia pia unasema yes, hii nguo ni nzuri. Maua kama hapo ambayo tunaonyesha hapo, unaweza ukadesign vile ambavyo utadesign. Haya magauni yanavaliwa sana katika party mbalimbali, unaweza ukavaa na muonekano, lakini pia unaweza ukabeba mbwa. Ukibeba mbwa ule muonekano unazidi kuwa mzuri zaidi. Au pia unaweza kupiga photoshoot na magauni haya kama unataka kupeleka, yani photoshoot na magauni haya ni yanakuwa ni mazuri sana, kwa sababu hata ukiangalia rangi zake, lakini pia unaweza kuchanganya blue pamoja na yellow kama hivyo, yani namaanisha blue pamoja na manjano, na ikapendeza sana, ikawa na muonekano mzuri. Tukienda hapa kuna aina hii hapa nyingine ya vazi zuri kabisa la kuvutia kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kuna mavazi mengine kama haya, yani I mean magauni mafupi ni magauni mazuri sana. Tukiangalia dress hiyo hapo, viatu virefu ameweza kuvalia hapo. Hii hapa tunaenda ni skirt na blouse, ameweza kuchomekea na akiwa na muonekano mzuri kabisa. Mikono yake naona hapo ni mikubwa ya kuvutia sana. Kwa hiyo yani utakapokuwa ndani ya TZ Fashion mpendwa, utakuwa unajionea mavazi mengi sana mazuri. Lakini achilia mbali na mavazi mazuri, unapata nafasi ya kuweza kujifundisha jinsi ya kudesign, maana sisi tuna design mpaka jeans, hatuachi kitu, tuna design kila kitu. Yani hapa ni mwendo wa fashion mwanzo mwisho. Yani kama ulikuwa unatafuta sehemu ya kuweza kupata mishono mizuri, basi hii channel ipo kwa ajili yako kujifunza, kuangalia, kuweza kujua aina mbalimbali za mishono mizuri inayotoka, basi ni hapa. Hakuna sehemu nyingine ambayo utakapoenda kupata. Kama ulikuwa unatafuta, basi sehemu hii ndio sehemu husika ya wewe kuweza kuangalia mishono mizuri, lakini pia kuweza kujifundisha, maana tunafundisha, tunaelekeza. Kwa hiyo hata kama ukiwa sio fundi, namaanisha sio designer, lakini unaweza kupata kujua mishono ya aina mbalimbali, jinsi ya kudesign. Hata kama sio fundi, unaweza ukadesign maua na ukaingiza income yoyote. Unaweza ukadesign chochote, kumbe nguo inapangiliwa hivi, kumbe nguo unapata idea ya wewe kuweza kutamani kuweza kuwa designer, au kutamani wewe kuwa fashion, kutamani wewe kuwa model. Kwa hiyo utakapokuwa unafuatilia channel ya TZ Fashion. Kwa hiyo TZ Fashion tumekuja na mabadiliko makubwa sana ya kuweza kukufundisha wewe kuweza kupata aina mbalimbali za mishono mizuri kabisa ya kisasa, lakini pia kuijua mishono hiyo kwa undani, jinsi ya kuweza kudesign. Na mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane next video.